Kuomba nini kwani NDOZI?
Inabidi nikubali.
Toka hapa nenda kalale naye.
Basi.
Kipande cha baba hiki.
Leo naniandalia maji mimi kama nani?
NDOZI unamkuta hayupo.
Tachishiho. Shifo shahe.
Unajua ninachokizungumza?
Mimi simtaki.
Fika muda kulala na mwacha alale.
Nioe basi.
Mwanamke wako umemshindwa huko. Utaniweza mimi?
Mbona unanisambazia sifa mbaya sana?
Jogoo hapandi mlima, sijui mtungi wanasemaga.
Napiga viuno kila idara.
Bado haupo tayari kumsamehe NDOZI.
Kama maelezo mengine tofauti na hayo, labda niende nika download Google.
Kumbe wewe ni kunguni eh?
Sitaacha kukupenda. Nitakupenda leo, kesho, mpaka mwisho wa dunia.
Unachati tu uongo. Naona unasahau kilichokuleta. Naona unasahau majukumu yako sasa NDOZI. Asubuhi nataka nitoke bwana. Mimi natoka zangu ndani naenda chooni, nataka nioge, hamna maji. NDOZI. Hizo dharau juu hizo. Dharau hizo NDOZI. Alafu tulishakaa chini tukazungumza, nikakupa mipango mikakati, nikakutengenezea ratiba yako kabisa, unajua kabisa. Sasa unaniletea mambo ya kipuuzi. Humu ndani kumekushinda kwa vitendo, si ndio? Sina muda mimi wa kuimba taarabu na wewe baba. Nilishakaa chini na tunaongea kila siku vitu hivyo hivyo. Nimeshakwambia sitaki kurudia rudia vitu. Sasa mimi naenda kuoga nini mimi? Kwa hiyo niondoke bila kuoga? Acha dharau baba. Nimeshakwambia sitaki kujadiliana na wewe vitu vya kitoto hivi. Ratiba yako, moja kati ya ratiba zako ambazo unatakiwa uzingatie kweli kweli, maji chooni asikose. Sio tu kuoga. Haya, kwa mfano sasa hivi hapa, bahati mbaya maskini ya Mungu nimepata matatizo, mchafuko wa tumbo, eh? Tumbo linanikoroga mimi. Kwa hiyo mimi nishindwe kwenda kujitetea kwa sababu tu ya kisimu chako. Unachati na nani wewe? Eh? Una dili gani hapo ulipo? Unaongea nini labda kwenye simu? Kwa hiyo unataka sasa hivi sasa nilale, nikae, kipindi nimelala sasa nakuwa na mawazo. Nikiamka nikachote maji, nikaoge, nijiandae nitoke niende. Sitaki bwana mambo yako.
Lakini Lameki, unanitolea maneno ya ukali kama hivyo. Kwa hiyo mimi naishi hapa kama mfanyakazi wako wa ndani au? Basi sawa. Nioe basi. Nioe.
Usiongee kauli za kishujaa kiasi hicho. Usiongee kauli za kishujaa baba. Sheria ya ndoa unaijua. Ha? Sasa usijifanye unajua sana kuimudu, ukajifanya nioe basi nioe. Nikoe wewe, unaazimu wewe. Mwanamke wako umemshindwa huko, utaniweza mimi? Kipande cha baba hiki. Nishakwambia mimi sio mtoto baba. Ni ufupi tu. Ufupi tu. Sasa usijitambe tambe tu na ngoko zako. Mimi napoteza muda kwa sababu eti mimi nichelewe kwenda kwa mishemishe zangu kwa sababu ya kuoga. Maji ya kuoga, maji ya kuoga NDOZI. Huyu vipi? Sitaki bwana madharau. Sitaki nakwambia tena. Sio kama unanielewa wewe baba. Usitake sasa hivi tuanze kuzungumza kwa vitendo. Nikatoka nimepagawa, nimechanganyikiwa na kuja na kutandika makofi hata ya ugoko. Kama umesimama juu sikufikii na kutandika hata ya ugoko na kufanya chochote kile. Upo kwangu. Nilishakupa mipango mikakati siku ile, nikakwambia kabisa kama hutaki kujituma, hutaki kuwa muwazi, hutaki kupambana kwa ajili ya kutengeneza maisha yako, umelizika kukaa geto la mwanaume hapa. Sasa utafanya kila kinachotakiwa.
Sasa hivi unaanza kujamba vitani. Pumbavu. Sasa hivi yani kama mbwai na iwe mbwai tu baba. Hey, kama mbwai na iwe mbwai, kwa sababu wewe unaonekana kabisa sijui una mpango mkakati gani, sijui mimi sijui. Kama una plani kuniibia mpaka hiki kigodoro changu, sijui umeanza kupata akili za kuwa kibaka, mimi sijui. Kwa sababu wewe huwezi tu from nowhere ukatoka kwenye maisha ya raha, starehe, eh? Mwanamke anakuenda, anakudekeza, anakupembeleza, anakupetepete, anakupa kila unacho, anakuvesha, anakulisha, eh? Anakupa vitu ambavyo huwezi kuvipata katika maisha ya kila siku. Kwa wanawake wa sasa hivi hapa, kama huna mia kama wewe, unakuja kukaa maisha ya geto hapa kiugumugumu, nakwambia jamaa tupambane, tengeneza, unakuja unashindwa. Maji ya kuoga tu yanakushinda kuweka. Unakaza, sikiliza bwana, mimi nimeshapoteza muda. Sitaki kuendelea kupoteza muda. Siwezi kutoka hapa nikachukua ndoo nikaenda kuchota maji bombani nikaenda kuoga kwa ajili ya kutafuta hela ya kuja kukorogea uji. Huo huo ugali na ndimu na pamoja na chumvi vinanunuliwa, sio bure baba. Hela ngumu. Sasa tusaidiane vitu vidogo vidogo kama hivi, tusaidiane. Nipo ndani. Naomba kaniwekee maji ya kuoga ndugu yangu. Sitaki ukorofi na wewe. Sitaki tugombane kiasi cha kufikia stage sasa tukashindwa kustahimili, kuvumilia sasa. Yaani tukashindwa, kama mimi nikashindwa kustahimili, kujizuia moyo wangu. Tukaanza kuzungumza kwa vitendo. Chunga bwana. Oh, haya. Zisipite dakika mbili baba. Zisipite dakika mbili kwa sababu nipo nje ya muda. Shauri lako. Sina ajira, nina kibarua.
Blaza, yani maji ya kuoga tayari nimeshakuwekea kule. Chai, kila kitu fresh yani. Tayari mimi nimeshapika, nimeshakutengea kila kitu blaza. Wewe wala usijali.
Hivi Lameki, maisha ya kunyanyasana ataishi mpaka lini? Kwa nini tunashindwa kuishi na amani? Basi sawa, nivumilie basi kidogo ili nijipange na mimi niweze kwenda kupanga chumba changu, nikuache humu ndani kwako peke yako.
Ah, mimi blaza, mimi siwezi kukunyanyasa. Yaani huo ndo ukweli. Na ndo maana leo nimeamua kufanya kila kitu unajua. Kwa ajili yako, yaani nimekuandalia kila kitu blaza. Wewe usijali kabisa. Kia Mungu vile. Kila kitu kipo fresh. Yaani masuala ya ugomvi ugomvi, sijui mambo ya malumbano malumbano nini, kila kitu tuachane navyo, tuachane navyo blaza. Fresh.
Mambo yatoka lini Lameki? Eh? Eti wewe leo kuniandalia mimi chai, maji ya kuoga eti kwa sababu kuna kibaridi baridi. Ehe. Mimi ndo ambaye kila siku nakuandalia wewe maji na unanipigia kelele kila siku. Ehe. Haya. Leo unaniandalia maji mimi kama nani? Mkeo, unanipumzisha au?
Sasa blaza bana, wewe ujue ukizungumza hivyo unakuwa unakosea blaza. Unajua haya ni maisha kaka. Unajua haya ni maisha. Kwa hiyo life is changing. Unajua? Yaani sometimes kuna vitu ambavyo inatakiwa yani kuna muda ambao unajua maisha yana vitu vingi sana. Kwa hiyo kuna vitu sometimes lazima tupitie pitie nini tu. Lakini mimi nakwambia ukweli. Namaanisha kutoka moyoni ninachokisema. Wewe nenda bafuni utaona. Nimekuwekea maji ya kuoga fresh kabisa tena ya moto blaza. Kwa sababu nilivyotoa tu chai nikakubandikia na maji ya kuoga. Unajua sasa hivi kipindi cha baridi baridi kidogo. Kwa hiyo nikakuwekea maji ya moto fresh kabisa yani. Nijua tu kama utawahi kuamka leo bro. Unaona bwana? Kama ilivyo kawaida yako. Hatutakiwi kuwa na ugomvi ugomvi. Yaani matatizo matatizo haya madogo madogo blaza tuachane nayo. Unajua? Yaani tuachane nayo. Na leo mimi naweza nisitoke leo. Kwa hiyo mimi nitafanya kila kitu, wewe usijali. Mimi nitafanya kila kitu. Unaweza masiala? Mimi nitafanya kila kitu. Wewe usijali blaza. Hivi hapa nataka ukiinuka na nilini nitoe mashuka haya nikafue kaka. Unaona bwana? Nichote maji. Unaona? Yaani tuishi vizuri tu. Yaani ifikie wakati tuishi tu vizuri bro. Mimi nilikuwa unajua mimi hapa nikusema kweli nilikuwa sijui. Unajua mimi hapa mimi ujue bro. Yaani wewe na mimi wewe mkubwa. Yaani huo ndo ukweli. Unajua bro. Na nili masuala mimi hapa kuwa na chumba hiki ni vile tu ndo kama hivyo. Alafu isitoshe wewe ulikuwa unakaa kwa shemeji bwana. Kwa hiyo ilikuwa ile ngumu sana kupambana katika mazingira kama hayo, lakini najua wewe ni bro. Unajua? Kwa hiyo mimi kufanya vitu kama hivi bro ni jambo la kawaida tu, eh? Mimi sina ubaya wote. Mimi usinitafutie sababu kaka. Nakuomba bwana. Tuishi tu vizuri. Hili pepo unaoliniambia ndo lile nini? Tuache tu bwana. Tuache bwana blaza.
Kweli mimi naona unanichanganya tu. Kipo kitu nachokitafuta kwangu leo.
Mimi mwenyewe sikuelewi kaka. Na ndio maana najikuta nafanya vitu vyote. Sasa mimi nafanya vitu vizuri jamani kwa mapenzi yote leo hii. Unakuja tena huyu anakuwa na kinyongo. Na watu wa hivi akiwa na kinyongo na hivi tu anataka kulipa kisasi.
Vipi sasa? Asa umeniita afu umekaa kimya. Na unajua umenitoa jikoni kule.
Shemeji. Shemeji bwana, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Ujue twende mbele turudi nyuma.
Hebu basi tuwe wawazi basi. Yaani kwa sababu ujue sasa hivi shemeji, kusema ukweli, naona kabisa hali inazidi kuwa mbaya. Na kuna kitu mimi nataka nikuulize. Yaani kuna kitu mimi nimekutana nacho lakini sasa sina uhakika nacho, yani ile moja kwa moja sana. Sijui yani kama ndo hivyo hivyo au vipi, kwa sababu wewe maelezo yako ulivyonipaga mimi kwenye kujua tatizo, naona kama hicho kitu chenyewe nimekiona kupitia maelezo hayo ulionipa. Sasa ndo nataka nikithibitishe kutoka kwako. Kwa hiyo hapa kitu kimoja shemeji, mimi nilikuwa naomba naniliu uwe huru, yani wewe uniambie ukweli, sababu wewe kitendo cha wewe kuwa huru na mimi hapa ndo kitanisaidia sana mimi hapa pia kufunguka, yani kukuambia kile ambacho ili nijue kama ni jambo geni au ni lina muda yani. Unaona bwana, ni kuhusu huyo huyo bwana, huyo NDOZI. Kwa hiyo wewe bora uniambie tu ukweli bwana shemeji. Niambie bwana, tatizo nini?
Hivi unataka nikwambie mara ngapi kwamba mimi yule jamaa wako sitaki tena, lakini bado kila siku ukikutana na mimi hivyo hivyo. Nishachoka.
Sasa shem, ngoja nikwambie kitu. Tatizo ni kwamba hivi, yani unajua wewe hapo ukisema ulisusie hili swala hili kidogo, mimi naona si sawa, kwa sababu hali inazidi kuwa mbaya shemeji. Yaani unajua wewe mwenyewe unajua fika kuna vitu vingine kama binadamu kweli vinaweza vikavumilika, lakini kuna vitu vingine ukikutana navyo shemeji, yani cha msingi sio rahisi kiasi hicho shemeji. Aya, mimi ngoja nikuulize tu moja kwa moja bana shemeji. Yaani tatizo NDOZI usiku eh? Si ndo tatizo lake lipo?
NDOZI usiku tatizo yake ndo lilipo ndo nini yani?
Yaani hapa mimi ninachokifanya ni kwamba hivi nataka tu hata kama tukimaliza mazungumzo haya tubaki na amani. Kwa sababu unajua matatizo kama haya. Basi haya. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi hapa tatizo lake NDOZI, sasa mimi hapa usiku unajua kuna tatizo. Sasa sijui ndo hilo au vipi. Lakini ukilala naye kama hivi nimeshtuka usiku ghafla, usiku wa manane. Yaani ghafla tu yani ghafla tu unajikuta NDOZI unamkuta hayupo. Yaani hivyo yani mazingira kama hayo. Sasa hili swala ni jipya au lile lile ndo hilo unaniambiaga wewe?
Kwa nashukuru Mungu umejua shemeji yangu. Yaani ndo hicho kinachosababisha mimi na rafiki yako tupatane. Iko tu babangu.
Kwa hiyo shemeji unataka kuniambia hata wewe unalifahamu hili?
Eh. Na sasa ukimwambia ni mbishi. Anabisha. Mfano hakuna. Anabisha yule bwana jamani. Ui. Manake anayajua hayo mambo.
Ndio anakataa, ndio anakataa.
Ndio hicho mwenzangu nilichofanya haka sije ngatolewa msukule shemu. Maana ukimwambia ni anabisha.
Ngoja, lakini niambie kitu kimoja. Kwa hiyo wewe ulishawahi kumuuliza ile serious kabisa, unamuuliza wewe NDOZI unaye ukaga usiku, ushawahi kuongea naye?
Nimeongea naye shemu mpaka namtolea mijicho yangu hivi, lakini mkali.
Hujawahi usiku kusikia kama anakukaba hivi sana, anakukaba?
Mimi kwetu nimeagaja ila siku hizi.
Moja.
Sasa weka shemeji yangu polegelege haya. Nashukuru Mungu babangu amejua.
Mimi lakini mimi hawezi kunifanya kitu. Sasa sikiliza, mimi hapa kitu kimoja mimi nataka nijilinde kwa sababu mimi sina amani unajua. Sasa mimi nataka nijilinde. Sasa hivi nitakachokifanya mimi shemeji, kusema ukweli mimi silali. Ukifika muda kulala na mwacha alale. Mwache tu atawale kama chumba chake. Sana ayuka anavyotaka yeye. Mimi sasa hivi kitu kimoja, mimi nakaa macho.
Nasubiri sasa mpaka ile mida yake saa 8, sijui saa 9, sijui saa 7. Namwangalia akiyayuka tu namng'ang'ania yayuka. Yayuka.
Wewe unaweza ukayeyuka naye.
Hmm?
Mungu wangu.
Siwezi, lakini shemeji mimi hapa itabidi tu ninamliwe. Maisha ya kila siku mimi naishije sasa hivi?
Ila shemu anaweza kaa na matatizo eh?
Hmm?
Mm. Maana mimi naenda kumsaidia.
Umeanza tena.